Usinishike kwanza.
Kuja tuongee na wewe sasa nikwambie.
Hapana, ongea chenye unaongea.
Aki, naomba msamaha.
Ongea chenye unaongea.
Naomba msamaha.
What for? Sasa hii tu umekaa na mtoto si wako, umekaa na una ball, unaomba msamaha nini?
Hii gari.
Hii gari inarudi.
Hapana.
I cannot invest in someone who's busy sleeping out with other people.
Please.
Siezi, I can't. I can't.
Please.
Ball ni ya nani? Mimba uko nayo ni ya nani? We never slept with you before I went.
Aki.
Ball ni ya nani?
Mimi sina ball. Wewe unakuja kuingilia, unataka ubaiwe gari ama upatiwe ama ufanye nini? Ama unataka ufanywe nini? Unataka upatiwe hii gari ama unataka kumletea bibi? Unataka kumletea bibi? Sasa si ndio wewe unataka nisibaiwe gari, unataka nisibaiwe gari ama unataka nifanye nini? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu ukikuja kuniharibia? Unataka kuleta sister yako hapa? Eh? Unataka kuleta sister yako ama ni nini?
Sasa wewe mahali nakwambia usipitie hapo ndio unapitia. Nilikwambia mambo ya Esther staki. Na wewe unaingiana tu na Esther, unaingiana tu na Esther.
Aki, ma'am.
Si unaona hata wewe unakosea.
Okay, so my people, tumechukua hii simu and tunataka tupite nayo kidogo, sababu na before tuendelee, hii simu Marcus shika ama pea Otis, Otis leta. Pea Otis ufanyie hiyo kitu kifanyie mambo. Si long sana. Cheki, mwezi moja tu. Si long sana, mwezi moja tu. Alafu tuende nalo. Hii simu si eti imeenda mahali pabaya. Tukisema mwezi mmoja, yani wafanye fanye ukarabati pale. So kitu nilikuwa nataka kufanya hivi. Huenda kuna kitu kinakulazimisha mahali na huenda hauko sawa. Unajua kuna wanasemanga freedom of expression ni sawa. So mimi mama sijaitaka maybe to force mtu kufanya kitu fulani. Maybe kuna mtu anaweza fanya kitu sababu nataka nikupee dakika 5 ama dakika 2. You choose this one ama this one. Choose. Kama tu kuna kitu kibaya kwa hiyo simu, nataka uchoose mtu uko na freedom ya kujieleza before tusome kitu kwa hiyo simu. Sawa? Mwenyewe choose. Kama umechoose mama, kama umechoose huyu, uko katikati, choose.
Mimi hata ni choose mom juu ni yeye tumejuana naye for long.
For long. Haya, unataka kuongea na mama?
Eh.
Kama tu kuna kitu kibaya, ambia tu mama ukweli before tusome.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Mama ndio huyo hapa.
So mom, tuende nikuambie venye nataka.
Tena twende huko. Hutaki kuniambia wakisikia?
Ah ah, aki mom tu nakuomba please. Nisikize. Aki unaona mom, hadi kama nilikuwa naongea na simu. Sana sana tulikuwa tunaongea na sister yangu juu ya madhe juu ugonjwa. But kuna ile Esther amekuwa akinipigia mom venye nataka mimi sitaki. Hiyo time ulikuwa unaona nikitoka nje.
Sasa alikuwa anakuambia aje?
Unajua ako na deal zingine na mimi venye Esther anataka sikuwa namjibu. Mimi ananipigia ndio hadi ananitext but mimi sikuwa na reply mama.
Sasa
unaona nilikuwa naogopa kukuambia. Sasa saa hizi juu wewe ni mzazi, akituwe ni kama mamangu, nisikize tu, naomba msamaha mama.
Sasa usijali, Nitaenda pale, nitajua venye nitawafanya wasisome hiyo kitu.
Sitaki kukaa kwako. Aki mam tu ni protect tu juu aki hizo message.
Kwani alikuwa anakuambia nini Esther?
Esther alikuwa anajaribu kunipembeleza hadi nirudi kwake, unaona? Venye yani tu mambo tu, but sikuwa nasikiza sana story zake.
Si nilikwambia wewe siku ulikuja kwangu usirudi kuongea na Esther. Esther atakuharibia. Na sasa kwa nini unaongeanga na yeye? Na nilikwambia.
Aki mam, nisamehe tu, Nisamehe.
Sasa unaona hata wewe unajiharibia. Sasa tutaambia John aje?
Mami,
Si hata John ataona mimi ni mbaya.
Aki mami, usimwambie, tunaomba tu nakuomba, hadi hiyo simu isichukuliwe.
Sawa, turudi basi.
Aki wasisome tu message, wacha tu John
Kwani message iko aje? Nijue.
Mimi hizo message ni Esther alikuwa ananitumia na venye Esther anataka mimi sitaki. Unajua mimi sitaki kurudi huko. Sitaki venye ulinitoa huko, aki sitaki kurudi tena. Mimi
Kwa nini sasa Eliza ulifanya hivyo? Na nilikuwa nimekuleta kwangu ukae kama mtoto wangu, na nikakwambia venye John akikuja hivyo venye nitamwambia atakubali, juu ataona hata we ni msichana mzuri, na nikakwambia usirudi kuongea na Esther. Kwa nini uliongea na yeye?
Ni yeye amekuwa akinipigia simu hadi anani video call mom. Sasa sometimes ukiona hadi nimetoka naenda kukaa na kuongea na yeye, but mi nimekuwa nikimuinsistia sitaki stori zake juu nimejua Esther anataka kuniharibia bado.
Sasa hata unaona amekuharibia already.
Lakini mam, si mtoto akiomba mzazi msamaha usamehewa, nisamehe.
Sasa tutajua venye tutaongea na John wasisome hiyo message. Nitajua venye tutaongea naye, lakini wewe hata wewe tukienda na wewe venye nakwambia unanisikiza. Unaona kama ungekubali venye nilikwambia ukae kwangu, mambo yote ingekuwa sawa. Sasa wewe ulileta fujo, ni ukaenda mahali pengine ukakaa, na sasa unasikia John venye anasema ati anakwambianga usitoke nje, wewe unaenda. Akikuambia uende nyumbani, wewe unaenda mambo yako.
Sawa.
Na hata wewe uko na makosa juu hukuniambia mama yako ni mgonjwa. Sasa ona, na ninaona hata mama yako si mgonjwa, naona mwenye mnaongeanga na yeye si sister yako.
Mam, Sana sana tunaongeanga na sistangu but pia
Ama nisome hiyo message nikiwa peke yangu?
Kuna haja mami, si uniamini tu, si umeni
Kwa nini unataka tusome, unakataa tusome?
Lakini mam, nimeomba tu msamaha, nimekubali makosa yangu, si nimekuambia the truth. Mwenye ananipigianga ni Esther, but mi hadi kuongea na Esther kangi, unaona juu naona Esther anataka kuniharibia tu, naomba tu forgiveness, uniforgive.
Sasa unataka tufanye nini?
Nimekusikia kuanzia leo. Mimi mam, naomba tu
Tukiwaambia wasisome watakubali. Tutarudi pale, tutaona, tutarudi kwa Kito, nitaona venye nitamnyang'anya hiyo simu asisome hiyo nini.
Si mama umenikubali tu. Si nimekuambia nikikosea.
Nimekubali. Nimekubali, lakini ujue hata we unanikosea. Juu unaona mzazi akikwambia pitia hapa, pitia hapo. Mzazi akikwambia usipitie hapa, usipitie. Sasa wewe mahali nakwambia usipitie hapo ndio unapitia. Nilikwambia mambo ya Esther staki. Na wewe unaingiana tu na Esther, unaingiana tu na Esther.
Aki, mam,
Si unaona hata wewe unakosea.
ni kama tu ni shetani.
Sasa kitu akinini tutajua venye tutamnyang'anya hiyo simu.
Naomba tu ni protect wasisome mam tu na uniamini.
Wewe uende unyamaze, nione kama hiyo simu nitaishika.
Sawa mama, umenisamehea.
Ndio, lakini ujue hata nikimnyang'anya hiyo simu lazima niende nijue mlikuwa mnaongea aje na Esther, si ndio?
Haina shida.
Utakubali nione?
But na wewe umenikubali kunisamehea?
Eh, Sawa, tutajua ni venye tutasolve hiyo mambo.
Sawa basi.
Eh. Sasa sijui kama Kito amerudi ndio tuende tusolve hiyo mambo, lakini usirudie, usirudie hiyo, Usirudi kunini Esther.
Sitarudia.
Esther atakuharibia Hmm?
kabisa.
Na unaona John hana mambo. Unaona sasa, hata John akijua mnaongea na Esther atajua au wenye walikuwa wamemnini Wamemfuata ni nyinyi mlikuwa mnapanga.
Wamemfuata. Akina mama Hiyo mambo sijui.
Na hiyo mambo ujui. Hiyo mambo John alikuwa amefuata ujui.
Sijui.
Kusema ukweli ujui.
Sijui aki.
Hata hujaambiwa na Esther.
Sijaambiwa.
He, hiyo mambo.
Sijaambiwa although kuna venye aliniambia Eliza kwa simu akimpigia Eliza kuna deal niko nayo, but mi nikamwambia mi Esther sitaki stori zako.
Ndilo ya
Sijui sasa, sikutaka kujua mambo.
Na si hiyo ya John.
Sijui juu unaona nishajiondoa kwa Esther.
Sasa nakuuliza, haki ya Mungu, nilikuleta kwangu tena mfuate John ukiwa kwangu. Unajua sasa ukiwa kwangu ni mambo mingi sana unajua ya John. Sasa unafuata fuata mambo ya Esther, mniuie mtoto.
Hata siwezi mami.
Si hata nyinyi mnaona mnampea stress.
Siwezi mam, siwezi.
Hiyo mambo imenistua sana, lakini nataka nijue.
Kimama, hadi nikitoka kwako sasa nitaenda wapi? Si unaona sasa mam,
Kwangu utoki, kwangu utoki. Kama hebu nikuambie, na nimekuambia tena, mahali mzazi amekwambia usipitie, usipitie.
Sawa.
Mzazi akikwambia kaa hivi, unajua venye nilikushukua nikakupeleka kwangu, nilikuwa najua juu mi najua John juu ni mtoto wangu. Nilikuwa najua venye nitakufanya ndiye muingiane na John na ukae kwangu juu niliona wewe ni msichana mzuri, lakini nakushuku saa hii.
Kuanzia leo mam,
Ulikuja ukakaa vizuri kwangu siku 3, ikifika siku ya 4 ukaanza tu mambo, hutaki kukuja kitchen tupike, hutaki, unataka kukaa tu kwa nyumba.
Nikuambie mam, Maybe mam, maybe mam.
Na nilikwambia nimekuja hapa kama nikufishe msionane na Esther, juu Esther anaweza kufanyia kitu.
Sawa, nimekusikia.
Sasa wewe nikikwambia ukae, hata unaenda taka kuenda kwa duka. Sasa nashindwa, sasa huyu tutakaa na yeye aje? Hiyo ndio inafanya nikushuku.
Nimekubali makosa yangu. Sawa,
Ninaona kama mko na Esther wewe.
Hatuyuko kimoja mami, siwezi nikakudanganya. Nimekwambia tu kweli wangu, Esther huwa ananipigia.
Juu nimekwambia ile simu yako nitaingia, najua venye nitaingia.
Mama, usiingie kama mzazi, nakaa mzazi,
Si nimekwambia nataka nijue mnaongeanga na nani.
uniamini tu kama mtoto wako mama.
Na sasa nitajuaje?
Unaona tu nikikwambia, mi huwa sidanganyi. Nikikwambia kama sasa nimekuambia tumekuwa tukiongelelea about Madhi na sister yangu. Saa hizi nikakwambia, si ni mimi tu mwenyewe nimekuambia, hadi ukichukua simu utaona Esther alikuwa ananiambia, ananitext, but huwa sikuwa na reply comment zake. Mam, niamini.
Hebu niambie, kwa sababu hata wewe utaolewa na upate mtoto, utajua mtoto anakuanga na uchungu.
Kuanzia leo tunaomba
Mzazi anakuanga na uchungu ya mtoto wake, kwa sababu huyo mtoto tangu atoke pale afike hapo, mzazi anakuanga amefanya kazi mingi sana.
Na mtoto wake. Ni ukweli.
Na sasa mkianza kuchezea mtoto hivi, huyu anampiga hivi, mwingine anampiga hivi, si mnaona mnaniharibia mtoto?
Ni ukweli, lakini mam, mi sijafanya vibaya. Hata hatuyuko kimoja na Esther. Nilikataa stori za Esther kabisa.
Hamuyuko kimoja na Esther.
Hatuyuko kimoja.
Unasema ukweli?
Hatuyuko juu hadi ukiona hizo message, hata kama amelikuwa ananichatia, hakuna venye nimemrudishia mimi. Nilikuwa tu na mkati in short, Esther niko busy, tutaonana, tutaongea hivyo tu.
Cha ukweli?
Mwenye tumekuwa tukiongea sana sana ni sister yangu about ugonjwa ya madhe. Hivyo tu juu unaona ni mimi nilikuwa
Hiyo ugonjwa ya mama yako naishuku, sioni.
ukweli, unaona ukitaka kujua ukweli, tutaenda Kitengela kwa sister yangu basi, panga siku moja tuende nikupeleke ukamiti na my mom. Ako huko sasa, iko hivi, mimi ndio nilikuwa na bai ya madhe hizo dawa za pressure. Sasa venye unaona saa hizi nimekuwa for long sijatuma pesa, venye ametoka ushago akakuja kukaa kwa sister yangu. Sasa sister yangu ndio alikuwa ananiuliza kwani kunaenda aje. So unaona na mimi najaribu kumuexplainia for now sina pesa. Ile siku hiyo siku yenye mnasema mam tu, acha nikwambie ukweli, hizo siku mbili nilikuwa kwa sister yangu kuona madhe. Na ukitaka tu to the truth.
Na kwa nini hukuambia John kwenye ulikuwa?
Sasa unajua niliogopa juu mimi naona
Hata kama ungeniambia mimi, si ungeambia John, mwambie John, mama yangu ni mgonjwa na ako hapa. Kwa nini hukumwambia?
Mam, sasa unaona niliogopa but nikasema nikikuja kama mzazi, na ndio maana nimekuamini na nikakuta kando, nikasema nitakuambia kama mzazi. Unaona singeanza kuinvolve John kwanza, na wewe ndio kwanza, wewe kwanza ndio tulijua na mbele ya John. Sasa unaona mam, inafaa unielewe. But imagine nikiongea mimi naongeanga ukweli.
Hiyo mambo hata mimi inanishida.
Naomba tu mam uniamini. Niamini tu.
Sasa nitakuamini aje?
Na niamini tu mam.
Naweza kuamini lakini roho inakataa.
Isikatae.
Naona kama hiyo mambo wewe unajua yote.
Isikatae. Mami usinikatae.
Mnapigiana simu na Esther. Na ujue, unaona vile mambo ya Esther ilienda, kunaonekana kama mpaka yako itaenda tu hivyo.
Hatupigi simu na Esther, tuongee. Mami hapana. Oi mam, sasa nitaenda wapi?
Si unaona nilikukanya, nikikukanya hivi unaenda hivi, nikikwambia hivi, nikikwambia kaa kwa nyumba hutaki.
Mam, kuanzia leo nitakuwa nakusikia.
Sasa nashindwa sasa, hata wewe unataka aje?
Nimetii. Nimetii mam. Kuanzia leo nimetii basi.
Ah, sawa, tutaongea na Kito ama tuongee na John asisome hizo message,
Bora tu uniprotect. Niamini tu.
lakini hata wewe ubadilike.
Tabadilika.
Kama unataka kukaa kwangu ubadilike.
Nitabadilika kabisa.
Nitaongea na John nisikie John venye atasema, nione kama atakubali isisomwe. Lakini unajua John ako na uchungu juu anaona kama hao watu walikuwa wamemfuata, anaona ni kama mlikuwa na wao. Hata wewe unajua,
Aki sijui kitu yeyote yake mama John asijaribu kuniingiza, siwezi nikamtoa kwa shida then nimrudishe kwa shida mimi mwenyewe. Siwezi.
hujui hata
Sijui mbele ya Mungu sijui. Sijui.
na hiyo nini. Esther alikuambia ati kuna deal anataka kufanya,
Mimi mama hata sikutaka kusikiza hizo stori za Esther. Sikutaka kusikiza. Sikutaka.
si ungefuatilia ujue ni deal ya nini?
Mami singefuatilia. Juu unaona obviously niliamua kutoka kwa hiyo shida. Sitaki kuingia kwa shida ingine. Juu unaona kitu ya kwanza mama, ulifanya vizuri, si uliniokoa kutoka kwake? Ukaniweka kwako na ukanitreat kama mtoto wako.
Kwa nini then nikubali kukurudisha pia wewe kama mzazi kwa shida?
Sasa tutarudi juu umeniambia mambo yote, nione kama watakubali tusisome hizo message. Lakini nilikuwa nataka tusome tusikie venye mnaongeanga.
Aki mama, wacha tu ikuwe ni mara ya kwanza na ya mwisho, sitawahi rudia tena. Unaona hadi nikipigiwa simu nitakuwa naongea nayo hapo, unasikia ni nani tunaongea na yeye. Kama ni kuchat nitakuwa na chat na ninakuambia tuna chat na fulani.
Hiyo mambo ya simu ndio ilinishangaza kwa sababu ulikuwa ukinisikia hivyo unaongea polepole ama unakata simu unamwambia ngoja nitakupigia. Hiyo mambo ndio ilikuwa inanishangaza na nashindwa ni kwani ni mambo gani Eliza anaongeanga na simu hataki nisikie.
Kuanzia leo.
Juu mimi napiganga simu, unaonanga nikipiga nini, nikikuona nakata.
Hapana.
Ama nikiona Baba John nakata. Mimi sikatangi.
Lakini mama, juu unajua kosa
Lakini wewe hata kama ni message unaandika, unaona hiyo mambo nini umerudi kwingine unajifanya ni picha ulikuwa unaona. Sasa nashindwa hapa kuna kitu. Hapa kuna kitu.
Okay mama, naomba tu unisamehe na sitarudia tena.
Kusema ukweli, mnaona John alitoka UK akakuja akagojeka akalazwa hosi. Ni kufikiria mambo ya Esther. Akapona, sasa amepona. Sasa tena mnataka kumtumania uawe. Ni nini?
Okay, mama, usinifanye si yuko involved kwa hizo mambo za Mimi siwezi.
hiyo mambo. Hiyo mambo
siwezi fanya hivyo. Unaona, kuanzia leo nitakuwa nafanya venye unataka. Kama ni simu nikipigiwa nachukua, sikuwa najua ni makosa kujificha.
Ati uko unasipojua ni makosa.
Sikuwa najua.
Si kadiru mko nayo na Esther.
Mimi sina deal hata siwezi taka. Imagine mom, penye umenitoa ni mbali. Siwezi taka kurudi hapo tena.
Wacha tutaona kama hiyo maneno watakubali, lakini hata kama Tito watakubali, naona John hawezi kubali. Anataka kujua. Anataka kujua ndani.
Lakini mam, si wewe ndio tu, si nimekuambia ukweli, wewe ndiye naamini na wewe ndio
Wakikubali. Unaona, nikienda pale nikatae, niseme isisomwe, John ataona kama tuko na wewe.
Okay, ni sawa, lakini mama, unaona wakisoma hizo za ndio, si nimekuprovia the truth, tunaongeanga na Esther huwa ananichat. Ambia tu jaribu tu kukataa, hata John asione tena tunaongeanga na nani. Asome tu hizo zenye tumekuwa tukichata na sister yangu, lakini hizi zingine asisome za Esther.
Tutajua.
Mam, tu si nimekuambia ukweli na kuomba tu kama mzazi, na kuomba tu kama mzazi mama.
Wacha tutajua.
Bora nimekuambia ukweli.
Lakini hiyo mambo ujue imetunini sana. Sasa sijui hata niseme nini.
Sitarudia.
Hiyo mambo John hataki kukusikia. Anataka tu kujua hiyo siku ulikuwa wapi.
Hiyo siku nayo si nimekuambia ukweli, mimi
Naona hata sikuwa nimeambia John ati kuna masimu napigiakwa, sikumwambia ati kuna ma message unaandikanga, sikumwambia venye tulikuwa tunaendelea na wewe, nilikuwa namuonyesha tu wewe ni msichana mzuri. Sasa hiyo siku we ndiye ulijiharibia.
Lakini
juu alikulipia Uber, wewe ukakataa kufikishwa kuna Uber, ukaenda tena ukalala, ukakuja asubuhi.
Lakini mama,
Sasa hata mimi nikiwa mzazi nitaambia mtoto aje?
Lakini
Ebu wewe vaa kiatu yangu.
Ndio nimevaa, nilikosea mami, lakini sasa si nimekuambia ukweli wote, sitawahi rudia tena.
Na hata hujaambia John mama yako ni mgonjwa. Sasa ukikataa kuambia, ukatae kuniambia, ukatae kuambia John, utaambia nani?
Kitu ya kwanza singe, unajua venye niliambiwa na sistangu tumekuwa tukiongea, lazima hadi mimi ningeenda ku prove the truth before nikuje nikuambie. Sasa venye sistangu alinipigia simu, nilimwambia saa hizi penye naishi nimehostiwa na juu sijawahi waambia according to our relatives ama nini familia yetu, nitakuja kwanza then tukionana na madhe ndio sasa nikuja nikuambie, juu unajua sasa tulikuwa hadi tupeleke madhe hosi. Sasa unaona, nikaona kushindana, tulikuwa tunatoka kwa nyumba mapema, singeshinda nikikuambia, but nilikuwa sure that
Sasa nikuulize, kwa sababu John nimesikia akisema pesa alikuwa kutumia hakukutumia. Haya, huko kwetu unakaa, si kazi umeajiriwa.
Ni kukaa unakaa, lakini hakuna shida unapata. Sasa mlikuwa mnataka upeleke mama yako hosi na nini na una pesa, si ungeniambia?
Ndio nilikuwa mam, ndio nilikuwa nimeenda kwanza nijue. Ndio nijue madhi anadaiwa pesa ngapi, nikiambianga sistangu for now sina pesa. Ndio sasa nikuje nikuambie kama mzazi, nikupea story yangu na venye kwetu kunaenda. Then sasa ndio uniamini tuchukuane nawe, hata tungechukuana na wewe tuende. Sasa unaona, si ati kama nilikosea nisamehe, ni pole, but hiyo ndio ukweli yangu.
Sasa tutajua hiyo maneno penye itaenda. Nitaona kama watakubali. Wakikubali ni sawa,
Sawa.
Wakikataa kubali ni sawa, lakini ujue
Lakini mam tu usikubali simu isomwe stori za Esther zenye tumekuwa tukiongea. So nishakwambia fichililia juu hata John staki ajue yake, unajua tutakuwa tunampea nini stress zingine. Na staki John aone ni kama namchibia pia mimi kaburi. Si ni ukweli?
Maliza mambo yenu.
Ah, tumemaliza.
Kujeni tuanguke nayo haraka haraka. Amesema
Anasema ameniambia mambo yote, lakini hataki tusome message.
Gani? Yeye hataki tusome message.
Yeah.
Amekuambia kuna nini?
Ile mambo ameniambia someni message, Hataki.
Na yeye hataki tusome. Kuna nini kwa hiyo simu?
Nimemwambia nimekubali isisome, lakini isomeni.
Ni nini iko kwa hiyo simu hutaki tusome message?
Okay, mi venye nimesema sijakataa makosa yangu, but niliambia mama ni forgive. Esther amekuwa akinichat.
Oh, Esther ndiye amekuwa akikuchat.
Eh, but mi sitaki stori zake. Unajua venye ananichat mi si reply.
Wewe ureply?
Eh, hadi akinicall namwambia mi niko busy. Sasa mi nilikuwa tu naomba nikaambia mam, ndio nimekosea. Nimekosea juu hadi sikuwa namwambia. Sasa hadi kaa ni kusoma, msisome message zenye Esther amekuwa akituma sana. Kitu unajua,
So tungesoma tu tuone ni nini kiko ndani ya hiyo message.
Lakini sasa unaona mam si nishamwomba msamaha na nikamwambia unajua sasa
So kumaanisha kuna makosa huko. In short.
Kuna makosa ndio.
Mam, in short kuna makosa, si ndio mam?
But nishakubali. Nishakubali na ashani forgive.
Ushakubali. Okay. Tuacha tu mama ashakusamea. Mama ushamsamea?
Someni msikie.
Tusome. Sasa nilete.
Nataka isomwe. Wacha tusikie.
Lakini mam, si ushani forgive.
Tutasoma tu kidogo, moja tu.
Sawa.
Wacha isomwe.
Mama. Eti yeye anasema tufanye aje? Okay. Haya. Kumaanisha kuna makosa.
Ndio kitu kuna makosa.
Naweza kuwa niko na Esther mwingine.
Mi venye Esther alikuwa anataka.
Maybe Esther ako in this one. Na hujui. So msichana wewe ulikuja ukisema unataka kusaidiana. Na wewe so kumaanisha kuna hapa tu hatukumwambia delete namba ya Esther.
Mi
Wewe ni nini? Sasa jitetee katika hii mahakama.
Haki mam,
Unajua Esther na huyu walikuwa hivi.
Yes.
Sasa hata akidelete namba ya Esther anaijua na
Sasa unajua Esther ndiye mi nilidelete, sikatai. Nilidelete hadi nikamblock, but Esther amekuwa akinipigia na line nyingine. Sasa ikabidi, lakini mam, sijakubali nini?
Wewe endelea,
Sijakubali story za Esther hadi ukisoma hizo messages mam. Si uni forgive tu.
Wacha isomwe.
Aki mama, hapana.
Wacha isomwe, msikue mnachezea mtoto wangu huyu ni Esther na huyu ni wewe.
Aki mam, Aki hapana. Aki hapana mam, siwezi
Wacha nione kama mliachana na Esther kabisa.
Aki
Si simu hiyo message alikuandikia ndio itakubali wewe ukae kwangu.
Lakini mam, si uniforgive, si tumeongea.
Kama si baya unakataa kwa nini? Kama si baya.
Aki ni Si mbaya.
Kwani ni baya?
Si
Ah, basi siwache isomwe.
Mi venye Esther alikuwa
Kama si baya, si kwa nini unakataa isomwe?
Juu mam, nishajielezea ukweli.
Wacha isomwe.
Si nishakuelezea ukweli.
Wacha isomwe.
Na mama, hii simu inatoka kwa nani?
Lakini mam,
Anapiga hii simu?
Si ni Esther.
Esther anapiga.
Alafu
Ongea tusikie Esther anasema nini.
Sasa
Nicole Esther, shika. Tusikie Esther anasema nini. Shika.
Ni Esther anakupigia, shika. Weka loudspeaker.
Hello? Yeah?
Hi.
Hi too.
Hi, mama.
Hi too.
Ule